Conflicts.
Viongozi wa chama cha Jubilee katika kaunti ya Kajiado wakiongozwa na Henry Meja wamekashifu vikali vurugu zilizoshuhudiwa huko Homa Bay ambazo zilisababisha vifo vya watu wawili na kujeruhiwa kwa wengine kadhaa. Viongozi hao wamesema matukio hilo la kutia wasiwasi huku Kenya likielekea uchaguzi mkuu mwaka 2027 ambao umesalia takriban mwaka mmoja pekee. Wameonya kwamba vurugu za kisiasa zinaweza kuweka mfano mbaya na kutahadharisha mchakato ama kuhatarisha mchakato demokrasia nchini. Mwataka wanasiasa na wafuasi wao kukumbatia siasa za amani, kuheshimu tofauti za kimawazo na kuhakikisha kwamba kuna kuwapo na ushindani wa kisiasa ambao haugeuki kuwa mapigano na ghasia.
Anything mumeacha na we can
Nimeongea. Si nimeongea ofisi.
Eh, ameongea ndio hiyo ofisi.
One
Kama simu.
I think tuko sawa. Nancy, the message is out.
Hii Kenya ni yetu wote. Hakuna mtu anaweza sema Kenya ni yake peke yake. Hii Kenya ni yetu wote. Patia mtu afanye siasa yake mzuri na aende nyumbani. Wewe pia nenda ufanye mahali unataka kufanya. We are all free Kenyans to do politics anywhere in this Kenya. Ile vitu tumeona watoto wanauliwa, ile jana tumeona huko Homa Bay, haifai. This predicament of 2027 itakuwa mbaya zaidi. So ningeomba viongozi wote wakuwe mature. These are parents and I believe all leaders are parents. They should take all the kids in Kenya like their own kids.
Tunataka kukashifu kama vijana wa Jubilee kilichotendeka Homa Bay. It cannot be every time the people who suffer most are the young people in this country. We need to bring a stop to this. It is okay mimi kama kijana Mheshimiwa Faisal Abdi kusimama na Jubilee na wewe usimame na kiti ingine na chama ingine. Haifai kila wakati ikifika wakati wa uchaguzi ama ikikaribia uchaguzi tunaanza kuona watu wa kutumika ni vijana.
Hii Kenya watoto wetu ndio wanaumia, wanatuulia vijana wetu, wanahangaisha kila mtu na hata wanatukana kiongozi wetu.
Sisi wacha tupendane. Uongozi umekuwa, uongozi itakuwa na uongozi itaendelea kukua. Sisi wacha tuache kupigana kama vijana, na hofu yetu ni kwamba vijana ndio wanauliwa. Wale watu wote wenye wana finance hii watu wanauliwa.
Kwingineko, huku siasa za uchaguzi